Guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Anyway. Yes guys, so kwa muda mrefu sana mmekuwa mkiniuliza Mama Franjo, Saidi anaendeleaje? Mama Franjo, vipi ile documentary ya Saidi inaendeleaje? Maisha yake ya Poland kwa sasa hivi yako vipi? Tunaomba contact za Saidi na vitu vingi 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 sana guys. Yes. Lakini kwa wale wote ambao mnakuwa mnataka contact za Saidi, huwa nawaambia kwamba kwa saizi mwenyewe hajaniruhusu, lakini mwenyewe atakapokuwa tayari ametulia, ameniruhusu, basi nitaweza kushare na nyinyi contact zake, kama ni za Instagram au za Facebook au zote zile, nitashare na nyinyi hapa hapa kwenye channel yangu ya YouTube guys, au sio? Kwa sababu kama mnavyojua Saidi ana vitu vingi sana vya kujifunza nchini Poland, kwa sababu ndo kwanza amefika. Sasa hivi watu mnaotaka contact zake ni wengi sana. Sasa nikisema mimi ni wape sasa hivi contact zake, nitakuwa mimi ndo kama namdisturb yeye, unaona? Na mkumbuke guys, Saidi amekuja kutafuta maisha. Umeona? Ni mgeni amekuja kutafuta. Na huku kitu kikubwa tunafanya ni kupiga kazi. Mambo mengi mtasikia kwa Saidi, lakini tu in short, huku watu wanafanya kazi. Ndio maana unakuta watu wengi sana ambao wako ughaibuni, unaweza ukawatumia message ya kujibu baada ya masaa matatu, manne, matano. Sio kwamba wanapenda au wanadharau, hapana, wanakuwa wamechoka. Na Saidi akitoka kazini amechoka sana. So tena nimpe tena mzigo wa nyinyi watu mnaofuatilia kwenye YouTube yangu, aanze tena kuongea na nyinyi mmoja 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 mmoja, na najua maswali yenu. Sometimes kusema kweli, kuna watu wengine wanaboa. Unaweza ukamwambia mtu kitu au unaweza tu ukampa mtu contact yako kama Instagram, mtu moja kwa moja akachukua tu simu saka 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 anapiga, hajui umelala, hajui umeamka, hajui uko wapi, hajui yani, yeye akichukua tu ili mradi kapata mawasiliano yako, ni kuchukua na kupiga. So mimi ndio sitaki kumsumbua Saidi, kwa sababu nyinyi na mimi nikitoa contact yake na maana mimi ndio nimewapa. Umeona? Ndio maana nimemwacha mpaka mwenyewe atulie, aseto. Kuna vitu vingi sana anatakiwa ajifunze Poland. Akishajifunza akilizika mwenyewe kwamba okay, sasa hivi nimetulia vya kutosha, labda kama akitaka kufungua YouTube channel, kama akisema Mama Franjo wa Instagram account yangu hii au Facebook yangu hii, naomba ushare, watu wote ambao wanataka kujua maisha yangu yanaendelea vipi, nitakuwa na share nao, basi nitashare hapa hapa YouTube. Yes guys, naamini sasa mtakuwa mmeelewa vizuri sana, au sio guys? Yes guys. Lakini hilo basi alituzuii sisi kujua Saidi anaendelea vipi au maisha yake ya Poland yako vipi. Mimi mwenyewe niko very interested. Mara nyingi sana naomba Saidi rekodi basi kufanya rekodi basi maisha yako hapo nyumbani tuone, au rekodi basi maisha kitu fulani kitu fulani, lakini muda mwingi inakuwa sio rahisi kwa sababu Saidi yuko busy na kazi guys. So muda mchache sana kama siku za weekend akipata akisafiri kutoka kule anakoishi akienda kwa mdogo wangu mji mwingine kabisa. Yule mdogo wangu naomba anaitwa Meshaki, anaishi mji mwingine masaa 8 anapoishi Saidi mpaka anapoishi mdogo wangu. Yes guys, masaa 8 anasafiri anaenda huko, ndio mdogo wangu sasa ndio ataweza kumrekodi video kwa sababu tayari wanakuwa wamerelax, hawana stress za kazini, kusema kuwa za kazi au chochote kile. Ndio hizi interview unazoziona mdogo wangu ndo anamrekodi. Ndio tuelezea kwa ufupi kuhusu maisha yake ya kazi kuanzia alipofika mpaka sasa hivi, lakini mambo mawili matatu, hali ya hewa, chakula na vitu kama hivyo. Yes guys, twende basi tukamsikie mwenyewe Saidi akituelezea kwanza kuanzia alipofika, ilimchukua muda gani kuanza kufanya kazi na mambo mengine. So guys, twende basi tukamsikie, au sio?
Ilichukua kama wiki 2 hivi nakumbuka. Ilichukua kama wiki 2 hivi kuanza kufanya kazi, kwa sababu kuna vitu kidogo vya kusaini saini na nini, so ilichukua kama wiki 2, afu baadaye ndo nikaja nikaanza kazi.
Huku Ulaya sio kama Tanzania. Huku Ulaya ukihamia mji mwingine tu, yani kama mimi naishi hapa nikahamia mji mwingine, lazima hapa ninapoondoka niende nikafanye, kuna kitu wanaita Abmeldung, yani kujiondoa usajili kwamba mimi siishi tena hapa, na kule nakuhamia naenda tena kwa nyumba za serikali, alafu najisajili kwamba mimi ni mkazi wa hapa. Unajisajili na kama document yako pia inabadilishwa pia address, inabadilishwa address ya mji huo unaohamia. So vitu kama hivyo lazima ufanyiwe huku Ulaya. Nafikiri Ulaya nzima na Poland ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna document nyingi itakiwa afanyiwe alipofika. So akufika tu moja kwa moja puka akaingia kazini, hapana. Na kuna kipindi nakumbuka mwanzoni mwanzoni alinipigia simu akaniambia nipo na leo nimekuwa nazunguka na mabosi wangu.
Unaona, alikuwa anazunguka viwandani kuangalia kazi ziko nini, zinakuwaje na nini, alikuwa anazunguka mwanzoni. Okay, swali lingine ambalo niliweza kumuuliza Saidi ni je, mabosi wake ni watu wa wapi? Ni watu wa Poland au ni watu wa wapi? Kwa sababu iko hivi, hii mada nitakuja kuongelea siku nyingine. Kuna watu wananiuliza, Mafranjo, kwa nini hizi kazi ziko tu Poland, Ujerumani hamna? So nitakuja kuelezea kwa kirefu siku nyingine.
Naripoti kwa Polish kwa sababu unajua bosi ni ngazi ya juu kidogo na kuna taratibu pale ofisini, so huwezi ukamfikia bosi moja kwa moja as long as kuna issue muhimu sana, labda ndio unaweza ukamfuata, lakini kama ni taratibu tu za kazi na nini, wanakuwa wana afford ya ma managers na nini, watu wa kawaida kawaida chini chini, yeah, ambao ni wa Polish.
So swali lingine ambalo nilimuuliza Saidi ni kwamba ni watu wa kutoka nchi gani ambao pia anafanya nao kazi. So tukamsikia basi Saidi.
Actually watu tunafanya kazi kwenye kampuni yetu ambayo tunafanya ni watu wengi sana kutoka kwenye different countries. Nakumbuka kuna watu kutoka Filipino, kutoka Vietnam, kutoka India, kutoka Mexico, Argentina, Nigeria, Tanzania ni mimi tu, Uganda wawili vile. Ya kwa ni watu wengi. Ukraine pia nitaka nisahau, Moldova, ya watu wengi sana kutoka kwenye nchi tofauti tofauti.
Pia ambacho mara nyingi nimekuwa nikisikia nchi za ughaibuni, nchi za Uarabuni ni kwamba kuna vitu unakatazwa kufanya, mfano kutoka kwenda kutembea, unaona uruhusiwi kwenda kutoka, ukiingia umeingia miaka na miaka. Wengine labda tu kuwa kuna special case ndio wanakuruhusu uende. So nilimuuliza pia Saidi, je, kuna kitu chochote ambacho anakatazwa kufanya akiwa Poland sasa hivi anafanya kazi, kuna kitu chochote kile anakatazwa labda kutoka au kufanya nini ambacho anakatazwa? Tumsikie basi Saidi.
Hamna kitu ambacho wanatuforce tufanye na hamna kitu ambacho wanatukataza tusifanye. Ya hamna. Kwanza pale kazini naweza kusema watu ni wastaarabu sana. Unajua white people, watu fulani wana roho nzuri, huwezi compare na watu weusi. Kwa hiyo hamna kitu ambacho wanakataza, sijaiona pale. Yeah, na ukizingatia sasa hivi na muda mwingi tu, kama kuna chochote ambacho labda wanakataza ingekuwa nishaona kwa kipindi ambacho nimekaa pale na kufanya kazi. So hamna kitu kibaya ambacho wanakataza au wanaruhusu. Yeah.
Kingine ambacho nimemuuliza Saidi ni kuhusu kazi kwa ujumla. Kazi anaiona vipi yeye kwa ujumla, anaionaje? Sio tukamsikia basi Saidi, maana watu wengi mnakuja Mafranjo, kazi ziko vipi, zinakuwaje? So twende tukamsikie Saidi mwenye experience yake, kwa sababu mpaka sasa ameshafanya toka mwezi wa 4 mwaka jana mpaka huu mwezi wa kwanza mwaka 2023. So piga mahesabu miezi mingapi? So tukamsikie Saidi, ameshakaa miezi ya kutosha, tukamsikie anasemaje kuhusu experience, kazi anaiona vipi.
Kwa kama 8 fulani hivi. Yeah, 8 7 kitu kama hicho nacheza cheza hapo. Kazi nzuri, kazi nzuri kwa sababu wakati niko Tanzania my dream ilikuwa ni kuja Europe kufanya kazi, na Mungu akanisaidia nikapata nafasi ya kufanya kazi na niko nafanya kazi, so kazi ni nzuri. Naweza kusema huko kwenye kutumia masaa mengi, unajua utanisaidia kidogo. Wazungu wana msemo fulani hivi wanasema not yale ni Africa, kitu kama hicho yani, utanisaidia hapo yani Waafrika kama hatuna haraka hivi, umeona. Kwa hiyo huku mzee, huku watu wanapiga kazi, wanapiga kazi yani kama ni masaa 8 ni masaa 8 unapiga kazi, labda umeenda break na nini kupiga menu au sio, lakini tofauti na break ni kupiga kazi. So gumu huko hapo kwenye kufanya kazi kwa muda mrefu, kitu ambacho sikuzoea, na so mimi tu, Afrika wengi hawajazoea kufanya kazi muda mrefu. Watu wanapiga story sana, wanaongea na nini, au sio? Sema huku watu wanapiga kazi, kama ni masaa 8 ya contract hours akisha unafanya, kama ni unakuja unafanya overtime 11 hours unafanya sometimes 14, so hivyo, but it's not too bad because unaingiza hela.
Kwa Kuna siku nilikuwa nimelala, nilivyoamka asubuhi nikakuta nje snow imejaa. So moja kwa moja nikamfikiria Saidi, maanake hii ndio snow yake ya kwanza kabisa Ulaya. Nikabidi nimuulize haraka haraka, nikamtumia message nikamwambia, Saidi uko nyumbani au upo kazini? Akanijibu niko nyumbani sister, leo sijaenda kazini. Nafikiri ilikuwa weekend kama sio Jumamosi au Jumapili. Nikamuuliza vipi snow inanyesha? Naona akaniambia yeah sister imeanza. So anyway guys, twende basi tukamsikie Saidi experience yake ya snow imekuwa vipi, ameona vipi, ameweza kumanage au vipi.
Kuhusu baridi, mimi huku nilikuja April. Nilikuja Aprili mwaka jana, no mwaka huu. Nilikuja Aprili mwezi huu. I mean, nilikuja Aprili mwaka huu. Baridi ilikuwa bado iko. Kwa hiyo baridi nilianza nayo then ikaisha, ikaja summer. Summer mpaka naimaliza na sasa nimeingia kwenye baridi. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu kwenye issue ya baridi. Umeona, naweza kusema kawaida tu. Sawa, snow iko na nashukuru Mafranjo alikuwa ananipigia simu ananielekeza nguo za kununua kwenye kipindi cha baridi na nini. Yeah, so nilijiandaa.
Kitu kingine ambacho nilimuuliza Saidi ni kuhusu chakula guys, menu. Mnajua menu ni muhimu sana guys, eh? Menu ndio kila kitu, umeona? Yaani sio niseme nini, mimi nilipata shida sana sana sana. Anyway, lakini hii sio sehemu yangu, sio story yangu, ya kwangu nitaihadithia next time. So hapa tuko kwa ajili ya Saidi. Nilimuuliza Saidi, je, chakula kinamsumbua au hakimsumbui? Japo mimi nafahamu kwamba mwanzoni alikuwa anapata shida kwa sababu sisi wakati amefika mwezi wa 4 sisi tulikuwa tumesafiri, hatukuwepo Ulaya. Kwa hiyo kumbukeni, Saidi amesafiri mwenyewe kutoka Afrika mpaka Poland. Yes, alipokelewa na wahusika wakampeleka moja kwa moja kazini ambako wakaanza kufanya documentation, baadaye ndipo akaanza kazi. Yes guys, lakini chakula sasa, kwa sababu mimi nilikuwa busy huko, tuko tumesafiri, tulikuwa busy mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo hatukuwa na muda mwingi wa kuongea naye, kwanza kumwambia chakula nunua hapa, ugali unaopata hapa. Kwa hiyo vitu vingi alikuwa hajui. Kila siku polepole ndio alikuwa anajua, okay kumbe hiki unapata huku, okay kumbe unapata huku. Yes guys, lakini tukamsikia mwenyewe basi kwa maneno yake anasemaje kuhusu chakula, au sio guys?
Chakula kwangu sio kesi kwa sababu kuna maduka ya Kiafrika Ulaya yote, kuna maduka, kuna watu wanafanya biashara ya kuuza vyakula vya Kiafrika. So mwanzoni ndo nilipata shida, nilikuwa sijui chochoro, unajua, but now na muda mrefu najua kuna zote, sio shida. Nanunua manyama ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe, masamaki kutoka Afrika na michele nini. So but kupika ndo changamoto because sijui kupika. Nilikuwa najifunza kwenye YouTube, naingia kwenye YouTube naangalia namna kupika najifunza, lakini kuhusu vyakula sio shida. Nilipokuwa Tanzania nilikuwa nafikiria sana hichi kitu itakuwaje kuhusu chakula na nini. Nilikuwa na imagine, unajua maisha, naangalia kwenye video watu wanakula kula tu mavyakula fulani ambayo sio asili yangu. Nilikuwa nahisi nitaweza kweli na nini. So nimekuja huku na nakumbuka nilipokuja nilipata shida kwa sababu nilikuwa sijui kona, nilikuwa nakula tu maziwa, napiga maziwa, mikate, makeki, majuice nini. Na baadaye nilipozoezoea nika najua kona zote. So sasa hivi sio kesi tena chakula, naweza kula chochote ninachotaka. Yeah, na watu wote ambao pengine nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia, da mwanangu, tulikuwa tumekaa ghetto Kinondoni nini, tulikuwa tunapika ugali siku moja nakumbuka, nimeamua tu kushare hii story. Akaniambia sasa mwanangu, itakuwaje visa imetoka na sisi tumezoea kula ugali, utakuwa unakula nini? Nikamwambia mwanangu, potelea mbali. So tulikuwa tuna ile imagine kwamba watu wanakula tu vyakula ambayo sio asili yetu. Mzee, nimefika huku watu wanafanya business Ulaya yote, Amerika wapi, watu wanakula ugali, wanakula chips nini, chochote unachotaka. Yeah, kwa chakula sio kesi kwangu. Christmas ilikuwa poa sana. So tu pilau, biriani. Imekuwa poa, tumekula biriani, tume celebrate, tumeenda ma club mawapi, yeah, so imekuwa poa sana. Afu kitu kikubwa kushukuru Mungu, unajua kuiona Christmas afu kaiona tena nyingine, sio kitu cha kawaida, ni mpaka Mungu akupe hiyo nafasi. Kwa hiyo ukipata hiyo bahati ni kushukuru Mungu na yeah. So kuna mnyamwezi wangu anaitwa Eric, mtu mbaya kabisa, ndio alisababisha mimi kama nilivyosema, mimi nakuwa najifunza YouTube, kwa hiyo sio mbaya sana kwenye kupika na nini.
Umeona, ila kuna mwanangu anaitwa Eric, yeye ndio alifanya sikukuu ikaenda. Yeah. Kitu ambacho naweza kuambia watu, I say life bwana, life sio rahisi. Life sio rahisi, au sio? So ukiona nafasi itumie, itumie. Yeah. Naona wadau kibao wananitumia message, wananiuliza maswali na nini. Mi sina cha kuambia zaidi ya kuambia tu mchekeni Mama Franjo hapo, yeye anaweza akapa michongo yote na nini, mkaingia pande hizi mkaforce life, na mwisho wa siku mambo akakapoa, mkasaidia wazazi wenu, mkatengeneza maisha yenu. Unajua Tanzania ni nchi fulani ambayo karibia kila mwaka watu wana graduate, yani ina vyuo vingi, afu kila mwaka wanafunzi wanaingia mtaani, kila mwaka wanafunzi wanaingia mtaani, wanafunzi kibao tu. Na kiwango cha wanaoajiriwa na wanaobaki mtaani, kiwango cha wanaoajiriwa ni kichache, naweza kusema tukicompare, ni wanaoajiriwa ni wachache, wanaobaki mtaani ni wengi. So obvious Tanzania kuna tatizo la ajira. So fursa kama hizi zikitokea, vijana nini, watu wasisite kuzikimbilia na kuja kupiga mishe nini, mwisho wa siku tengeneze pesa, watengeneze tujenge nchi yetu, tujenge nchi yetu. Nchi yetu bado iko chini sana, naweza kusema. So vijana wakija huku wakifight, wanaenda kujenga kule, nchi kidogo inaonekana. Yes. Yeah, huo ndio ujumbe wangu kwa leo, yani naweza kusema hivyo. Ishia hapo, lakini next time tutakuwa kuna episode nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, kwa sababu lengo letu sisi ni yani mimi nimeamua kujitoa na kwa kama motivation speakers, na motivate vijana wote ambao wana dream ya kuja Ulaya na kumake mafanikio, mwisho wa siku wasaidie familia zao. Kwa hiyo hivyo mimi nimejitolea, nimeamua kuwa.
Yes guys, so naamini tumemsikia Saidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So mimi sina la ziada guys. Kama tu wewe ni mgeni na huja subscribe, basi hakikisha una subscribe hapo chini, na mimi sina la kuongezea kwa sababu Saidi mwenyewe ameshaongea kila kitu guys. So kama mimi nina chochote cha kuongea nitaongea kwenye video nyingine, lakini kama mtu una swali basi comment hapo chini, au sio guys? Anyway, so kwa leo basi mimi niishie hapo guys. Sina la ziada mpaka next time. Bye bye.